Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, na kusalimu wewe unaitazama Mpenja TV kutokea popote pale ulipo duniani. Hapa nilipo nipo katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere International Terminal 3, na kitu ambacho kimetuleta hapa ni kukisubiria kikosi cha wananchi Young Africans ambacho kinatokea South Africa, kilipokuwa kikishiriki ile michuano ya Mpumalanga International Cup na lile kombe la Toyota Cup, ambapo katika mchezo wa mwisho Kaizer Chiefs dhidi ya Young Africans, Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0 na kutoa ubingwa wa Toyota Cup. Tupo hapa katika uwanja huu wa ndege kwa ajili ya kukisubiria kikosi hiko cha Yanga, lakini pia sasa hivi ni takriban majira ya saa 5 za usiku na tayari baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamefika hapa na tutakwenda kuzungumza nao kwenda kusikia kiu yao ama matamanio yao ambavyo ama kitu gani ambacho kimewafanya mpaka sasa hivi wapo hapa wanakisubiria kikosi chao. Niko na mzee wa Utopolo. Kaka, habari yako?
Bwana, salama kabisa ndugu.
Salama kabisa.
Niko salama kabisa ndugu yangu, nimejaa tele kapishi la wali.
Mapema tu unamsubiri Prince Dube.
Mimi kwenye masuala ya Yanga ndugu yangu. Yaani hata kama wanasema anateremka kesho asubuhi, basi mimi ningelala hapa. Sasa kwa sababu wanateremka saa 10 alfajiri, kama unaona mimi nimefika hapa saa 2 tu hapa.
Wow.
Piga na usiseme kikosi, sema mabingwa.
Unakisubiria kikosi chako. Bingwa.
Sisi hatuendi sehemu kuweka kambi au kwenye kufanya ile wanaita pre-season. Hatuendi bure bure.
Unaita?
Wanaita pre-season.
Pre-season.
Pre-season. Hatuendi bure bure na tukarudi bure bure. Tulikwenda na faida na tunarudi na faida. Kama unaona sasa hivi tumechukua kombe la Golden Leaf, na hii wanasema ni mwanga mzuri kweli kweli itakapoanza ile klabu bingwa. Baba ndio ile mimi naiona mimi kaka.
Ndio ya ubingwa, ligi ya mabingwa.
Kwa sababu ligi ya mabingwa itakapoanza na Kaizer Chiefs moja kati ya miamba.
Kuna miamba kule mzee wa Utopolo.
Ukiniambia sio miamba muite mtoto wa Mudi, maana mtoto wa Mudi ndio wanajifanya gabisha hawa.
Sasa watoto wa Mudi wanasema mmecheza na Kaizer ambayo haikukaza msuli.
Unajua wale watoto wa Mudi kwanza wanavyoongea mwe mnawaangalia kwanza muda walioongea. Ni kama ni jioni kashakunywa vyake kashashiba, kashalewa, yeye anabiduka kule tu. Mtoto wa Mudi hawa Kaizer Chiefs ilikuwa mwaka majuzi tu hapa katika uwanja ule ule mtoto wa Mudi alikuwa 4 uwanja ule ule na bado alichoma nyasi uwanja. Yaani
Wao wanasema walicheza na Kaizer ambayo imetimia.
wanasema alicheza?
Kaizer ambayo imetimia.
Sasa mwambieni mtoto wa Mudi. Unajua anavyoongea mtoto wa Mudi asijisaulishe kwenye ligi kuu iliyopita tuliomaliza mwaka jana hapa. Kwenye wanasema 2024-25 mtoto wa Mudi wakati tunazibagajua zile timu zingine zingine zile akina KMC, sijui Djibouti, sijui nani wale piga mtu 5 pale Chamanzi. Mtoto la Mudi hili hili likasema kwamba Yanga inapiga vibonde. Mwisho wa siku ilivyokwenda ile tarehe 8 I'm coming, mtoto la Mudi hili hapa akiwa yeye mwenyeji Benjamin Mkapa, baba nilimkunguta ngapi baba? Baba nilimdufua kitu cha 5-5 hapo nikamuuliza hapo vipi? Toto la Mudi likabaki pale nasema Yanga ni hatari. Mzunguko wa pili ame akawahakikishia mashabiki kwamba anakwenda kulipa kisasi. Mechi ya juju nikiwa mimi mwenyeji baba. Nimemlamba ngapi baba? Nimemdufua 2 ukijumlisha na zile 5 7 2024 25. Baba mimi 23 24 baba toto la Mudi nimelamba goli 7. Kwa hiyo toto la Mudi hili linavyosema nimecheza na Kaizer Chiefs dhaifu.
Kaizer ambayo imechoka.
Sasa watoto wa Mudi akishamaliza kusema Kaizer Chiefs ni mdhaifu, mwambieni mnamo tarehe 8 kuna siku kadhaa tu.
Kaizer Chiefs.
Hii wiki inaitwa nenda kwa usalama, nenda kwa tahadhari, maana mimi siku ya Jumapili nina show yangu ya kibabe pale, natambulisha majembe Dube baba, mpaka sasa hivi ni moto. Kwanza yule Dube sasa hivi anaitwa muuaji anayetabasamu. Anaitwa muuaji anayetabasamu. Sasa kati nashusha natambulisha zile squad zangu pale Benjamin Mkapa, elewani itakuwa juma ngapi hiyo? Itakuwa Jumapili.
Jumapili. Ambapo Jumamosi wao walikuwa wanafanya nao jambo lao.
Wana jambo litoke wapi sheke?
Simba Day.
Wana ipi wanaenda kutambulisha vile vya under 20 kaka? Wale lakini
Walishua mutaru sigara. Treni ya umeme.
sasa sijamaliza hapo. Mtoto wa Mudi si mimi Jumapili mimi sitaki kuongelea hiyo Jumamosi ya kwao. Jumapili nikimaliza shughuli tunakaa nyumbani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nusu fainali Toto la Mudi kwenye ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi huyu hapa. Angalia nitakapo nimekuambia Toto la Mudi safari atake asitake ngao ya jamii anakwenda kuitapika.
Wamesema wakubali sasa. Wana
Nataka nikamuulize Mkwakwani Tanga ile ngao ya jamii aliibebaje bebaje? Toto la Mudi tena 5 mara 2 ngapi? Baba 10. Toto la Mudi Zile chekechea.
Kwa watoto wa Mudi unaosema wewe sasa hivi katika mechi zao za kirafiki wanapata matokeo karibia kila mechi.
Kaka, hebu jamani, na nyinyi waandishi wa habari jamani, muwe wa kweli na muwe wa wazi.
Piga Waarabu.
Toto la Mudi tangia limekwenda South nani kule Misri kule. Jamani ni ile mechi anavyocheza hata ukiingia kwenye Facebook mechi yao haionekani. Lakini mimi Yanga mechi zote nilikuwa live Azam TV mimi jamani, uongo jamani. Tangia nimecheza mechi ya kwanza kutoka Ujerumani kule wanaitwa nani Hasberg.
Augsburg.
Anipiga ngapi? 2-1, lakini pira nilopiga pale mpaka limemwagika pale. Mechi ya pili ilikuwa tarehe 24. Mechi ya pili nimecheza na nani hawa nani Tiki Galaxy.
TS Galaxy.
Nimemlamba moja pale. Alafu mechi ya jana nimemlamba ngapi mimi? Nimemlamba kitu cha 4 ambao nimejikumbu kwenda nimemfuta mtoto wa Mudi machozi. Maana lidufuliwa gata 4 pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi niko vizuri. Na ndio maana leo unaona wananchi wote tuko hapa airport hapa Mwalimu Nyerere tunakuja kupokea kombe la Golden Leaf baba, bilioni 800 Yanga kachukua bilioni 800.
Bwana ukisema
Sasa toto la Mudi si kesho kutwa lenyewe itakuja kuteremka hapa baba, itakuja kuteremka na kaptula tu, halina maajabu yoyote jamani. Tangia amekwenda South Africa, nitajie mechi gani ya umuhimu kacheza mtoto wa Mudi na ikawa live hata kwenye, nimekwambia vile mimi niko Misri, mechi imeonekana.
mtoto wa Mudi yuko Misri.
Yeye mimi niko wapi? Niko South Africa kwa Madiba kule. Nimerudi na kombe la Golden Leaf la Toyota Cup. Mtoto la Mudi liko Misri kule. Litarudi litateremka na kaptula tu hapa.
Anapata matokeo kila mechi.
Nimekwambia hivi, nimekwambia toto la Mudi kwanza katika timu ambayo anacheza nayo madereva bodaboda wale, kwa sababu ninaposema madereva bodaboda, madereva bodaboda wa Arabu, kwani hamna madereva bodaboda wa Arabu?
Anashinda. Dereva bodaboda wa Arabu.
Kaka anacheza na madereva bodaboda. Alafu mechi ya kiume mimi najua inachezwa kuanzia saa 10 kushuka chini. Ile maana saa 10, 12, saa 1, saa 3, saa 4 ndio mechi za kiume. Na unawajua Misri. Misri wewe ushawahi kumuona Misri anacheza mechi saa 10? Misri kuanzia saa 4, lakini toto la Mudi linacheza mechi zake saa 2 asubuhi. Mechi gani wanacheza? Yaani sasa hapa Dar es Salaam ukachukua timu uende ukacheza nayo Kiembe Mbuzi pale, ndio timu ambayo anacheza nao watoto wa Mudi. Baba anacheza na madereva bodaboda, ndio maana unakuta anavyocheza mtoto wa Mudi hata Azam TV hawako live. Sana, yani hata ukiingia kwenye mtandao wa Facebook mechi yao uikuti. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba anacheza na madereva bodaboda kutoka Misri. Sasa toto la Mudi ile liambia likishamaliza kuzurura kule, liambieni hapa Benjamin Mkapa mnamo tarehe 8. Na ndio maana siku ya tarehe 4 sisi pale, siku ya tarehe 4 sisi pale tunaenda kusherehesha shereheshana kwamba tunapelekea salamu mtoto wa Mudi kwamba aje tarehe 8 nije nimuulize ngao ya jamii alibebaje bebaje Mkwakwani Tanga. Yaani toto la Mudi la kubeba ngao ya jamii lile.
Siku hiyo ya tarehe 4 tunakwenda kumshuhudia Ali Shabani Kamwe akiwa na Haji Sunday Manara.
Sema tena sema miamba kutoka fighter. Sasa pale naona miamba kutoka fighter, yani unaposema miamba kutoka fighter, kwanza cheo alichokuwa nacho Ali Kamwe anaitwa mwenyekiti wa wasemaji wote.
Ukisema miamba kutoka Fighter
Kwa hiyo hata ile toto la Mudi ile nani mnamuita Miami ile msemaji wao ile, yupo chini ya nani? Yupo chini ya Ali Kamwe. Alafu kimzungumzia Haji Sunday Manara, wasiomjua Sunday Manara ni nani? Ndio maana nakwambia toto wa Mudi. Unaambia hii Yanga hii inaitwa ugali wa moto mboga ya moto. Kwa hiyo kuanzia timu ugali wa moto mboga ya moto, ukija
ukiwa na maana gani hapo? Kwani ugali wa moto ni nini na hiyo mboga ya moto ni
yani mboga ya moto ni Yanga yenyewe, mboga ya moto ni wasemaji. Yani safari watoto wa Mudi tunapiga mbele na nyuma. Yani mtoto Mudi ukisikia kwamba anakwenda kufa huko akiwa amesimama afu kifo cha mbele na nyuma, basi ni msimu huu 2024-25 mtoto wa Mudi yule namuonea huruma na vile vianda 20 ameniletea malastamani watupu na kudokezea. Yule kocha baada ya kutua kule Misri, maana kocha yule mpaka sasa tunavyoongea from to Tanzania haijui ilivyo, alivyomtoa aliochukua amemchukulia wapi yule kocha, amemwokotea wapi? Yani alivyotoka kule wamempeleka Misri kule, ndio ameenda kuwaona vile vya under 20. Kwa taarifa niliyokuwa nayo, alivyotua tu kuona wale akina Rastamani, anasema wachezaji wao Misri hawataki. Ninavyokueleza mpaka sasa hivi kile wale wachezaji wote hawataki. Sasa huyu amekuja na mfumo, unajua wa nani? Amekuja na mfumo wa nani? Nani ameondoka juzi juzi kwenye dili, ambaye amekuja dirisha dogo, hata mchicha, sema mchicha unamalizia kabisa.
Nishika. Nishika.
Amekuja dirisha dogo na ngoja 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 na wamalizia toto wa Mudi.
Pokea simu bwana.
Huyu mchicha huyo kaja dirisha dogo na dirisha dogo lenyewe hajamaliza kasepa. Kwa hiyo unajisikia hata yeye mwenyewe alivyokuja alivyokuta wachezaji akina Jobe akaambia mimi hii sio wazi yangu. Kwa hiyo unajisikia akasema nikikosa kombe tusilaumiane. Eh bwana, muulize kombe kabeba. Nafasi ya pili yenyewe kaikosa. Na ndio maana yule kaamua kulala mbele. Sasa toto la Mudi ili hapa nikiangalia yule kocha alivyokuwa na bahati mbaya zaidi. Hakuna hata mechi alocheza ya mashindano. Unajua ili upate kikosi bora, cheza mechi za kimashindano kama mimi. Lakini toto la Mudi linaenda kucheza na madereva bodaboda saa 2 asubuhi. Hapo anakuambia na kikosi bora baba. Mtoto wa Mudi simwambie sasa kuja kuteremka uwanja ndege hapa. Eh bwana, akibeba hata kikombe cha uji niitwe Bobby. Anakuja kuteremka na kaptula tu hapa.
Bwana, nikushukuru sana.
Eh bwana, tuko vizuri kaka. Namna hiyo.